Na akanipatia jina jipya, akaniongezea jina mchungaji. Glory be to God. So he chose me to be a servant and a pastor of his people. That's why I'm here. Glory be to God. Hallelujah.
Amen.
My heart delights in God and I love JesusChrist. So I welcome you in the house of God and let us be one, as the scripture said that those who believe in JesusChrist, they are one. Hallelujah. Today we are going to hear much about God's chosen people. God's chosen people. God's chosen people. God is not a selective person like men. God is not a selective person. He is God and He is mighty, and He chooses His people according to His will. Yaani anachagua watu wake kulingana na mapenzi yake. Yeye sio Mungu ambayo anachagua tu watu kulingana na utajiri wao ama kulingana na vile wako. Yeye anachagua kulingana na vile mapenzi yake imekuwa. Haleluya. So nataka tujue la kwamba huyu Mungu wetu aliweza kutuchagua jinsi tulivyokuwa. Aliweza kutuchagua vile tulivyokuwa. Wengine wetu walikuwa wanafanya dhambi mno mpaka hawakuwa wanajielewa. Lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu, Mungu akaweza kuwachagua. Mungu akaweza kuwaleta katika nuru wake. Haleluya. So huyu Mungu tuweze kujua la kwamba alituchagua jinsi tulivyokuwa. Wewe uangalie tu kabla ukuje kwa nuru wa Bwana ulikuwa aje. Haleluya. Ukiuliza kila moja, hakuna yule ambayo anaweza kusema la kwamba mimi nilikuwa sawa. Hata ingawa mimi niliweza kuokoka nikiwa mtoto mdogo, lakini sikuwa ule mzuri sana mbele ya Bwana. But kwa ajili ya kibali chake Mwenyezi Mungu, akaweza kunichagua niwe mmoja ya watu wake. Haleluya. So Mungu yeye ndio anatuchagua, ametuchagua akatuweka katika wema wake. Katika maandiko ya John 15:16, John 15:16, maandiko hapo inasema la kwamba you did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear fruit, fruit that will last. Our God chosen us to be his, and he appointed us to bear fruit. So wakati Mungu alivyotuchagua, tujue la kwamba kuna sababu ya kutuchagua. Glory be to God. Kuna sababu ya kutuchagua, na hiyo sababu tutaona baadaye. Sasa tuweze tu kujua la kwamba tumechaguliwa. Haleluya. Wewe haungeweza kukua hapo ukisikiliza neno la Bwana ama ukilitukuza jina lake kama hajakuchagua. Glory be to God. Wangapi wako huko nje? Wangapi sahihi wako kwa bar because it is on Sunday, it is a weekdays, they are there, they are not going to their places of work, but they are in bars. Hallelujah. They are celebrating with their friends. But you are here worshiping your God because you are chosen. Hallelujah.
Because you are chosen by God. Hakuna yule ambayo alikuchagua, but Mungu amekuchagua. Glory be to God.
Hallelujah.
Mungu alikuchagua vile ulivyokaa. Anachagua wadogo na wakubwa. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua wengine wanadhania la kwamba kupata wokovu ni hiari yangu. Kupata wokovu ni hiari yangu. Oh, kufuata njia ya Bwana ni vile mimi ninapenda. Kuenda kanisani ni vile mimi ninapenda. La hasha. Nataka kuambia la kwamba for you to be in the house of God, it is by grace of God because he has chosen you to be his. Hallelujah. He has chosen you to be his.
Hallelujah.
Those who are chosen by the devil, they can be in the presence of the people of the Most High God because they want to distract. Hallelujah. But those who God chosen and God appointed them to do the good will of God, they are there to serve the Lord Almighty. Hallelujah. They are there to serve the Lord. So know that the Lord chosen you. He chose you to be his, to be among his people. And you will yoke together with the 24 elders and the 4 living creatures, those who are worshiping God. Hallelujah. Wale ambayo wanatukuza Bwana, oh, utajiunga pamoja na wao. Oh, wazee 24 na wale wanyama walio hai, the living creatures, oh, they are worshiping God. Hallelujah. So Mungu amekuchagua ili ukawe yule ambayo ana nini? Anamsifu jina lake, anamwabudu. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
First Peter 2:9. First Peter 2:9, let us look there.
1 Peter 2:9. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of the darkness into the wonderful light. Praise the living Lord.
Hallelujah.
Amen.
So we have to know that we are the chosen people. You are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession. Hallelujah. So wakati unasikia hayo yote unastahili kuringa a bit, because Mungu, the Most High God, amekuchagua, amekutoa kwa giza na amekuweka kwa nuru ili ukawe wake. Hallelujah. Glory be to God. Kwa hivyo hauko hapa kwa ajili wewe unapenda kukua hapa, naye uko hapa kwa ajili Mungu amekuchagua wewe. Haleluya. Mungu amekuchagua wewe ili uwe mmoja ya watu wake. Halo, amekuchagua wewe na anasema you are a chosen people. Say that I am chosen by God.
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 I am a royal priesthood.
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 A holy nation.
A holy nation.
God's special possession.
God's special possession.
Glory be to God. Tunastahili kuringa bei tukiwa unajua la kwamba ni huyu mshujaa, Mungu wa miungu, yule ambayo amekaa katika kiti chake cha enzi ndio ameniteua. Haleluya. Glory be to God. Sahihi ikiwa the way you are, usikie tu President Samuel Ruto Glory be to God. Unaweza sikia Yesu, unaweza jigamba, oh, mimi nimechaguliwa na mkubwa. Oh, nimeitwa niende huko, oh, parliament niko nini? Ya, nikae chini na president. Niende huko nizungumze na yeye. Haleluya. Ninaweza panda gari haraka, na kama sina pesa naweza kopa pesa. Glory be to God. Na ujue la kwamba mkubwa akikuita anakupatia hata nauli ya kufika huko. Hello?
Hallelujah.
Are we together? Anakupatia nauli. Sahi akinipigia hata Karen, I need you right now. After 5 minutes, come to this place and I'm sending to you some money for Uber, whatever. Uber can go so fast, si ndio? Nitaenda. Glory be to God. So wakati Mwenyezi Mungu ambayo ni yule ako above president. Imagine yule ambaye ako above president, yule ambayo ako juu ya wakubwa wote, yeye ndio amekuita wapendwa. Just feel that. Wakati nilikuwa nasikia nini, nikasikia raha, kumbe nimeitwa na huyu mkubwa. Glory be to God. Oh, nimechaguliwa. Nimechaguliwa miongoni ya wale ambayo wasiofaa na nikaletwa kwa nuru ya wale ambayo wanafaa mbele ya Bwana. So wapendwa, unastahili kujigamba. Haleluya. Unastahili kuboast a bit. Oh, I'm a priesthood. Glory be to God. Hallelujah.
Amen.
I'm chosen by God. I'm a holy nation. Hallelujah.
Amen.
So God chosen us. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into the wonderful light. Yeye ndio ametuchagua ili tukaweze kumtukuza yeye. Ametutoa gizani pale tulikuwa tunagagaa kwa dhambi zetu. Giza ilikuwa imetufunika, macho yetu haikuwa inaweza kuona. Haleluya! Lakini Mwenyezi Mungu akasema, yeye ni Mungu ambayo anaangalia hata vitu ambavyo viko gizani, anajua na anaona. So tulikuwa watu ambayo walikuwa gizani. Haleluya! Haukukuwa mzuri. Haya, kuna mtu alikuwa anaweza, yani mtu anaweza sema la kwamba mimi hata kama kabla hii wokovu mimi nilikuwa mtakatifu, mimi nilikuwa mzuri, hata sikukuanga na dhambi. Nani anaweza sema hivyo? Hello?
Hello.
Ni nani anaweza sema hivyo alikuwa mtakatifu? So sisi wote tulikuwa gizani. Haleluya. Naye macho ya Mungu akaweza kutuona tukiwa huko gizani, na akatuita, Karen, njoo, Alice, come. Come out from that darkness. Hallelujah.
Hallelujah.
You know the darkness where you are. If it is the darkness of fornication, of adultery, of whatever, of stealing, those are the darkness. Hallelujah. So you know, but God called you out from that darkness and put you to the light. Glory be to God.
Hallelujah.
He put you into his wonderful light. Verse 10, once you were not a people, but now you are the people of God. Holy Kantarabobo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
You are nobody. Hallelujah. Without this light, you are a nobody. You are full with darkness. You are nobody. Even if you are walking, you are nobody. Even those who have not come to light now, they are still doing their own works.
Know whatever they are doing. They are blinded with those things. Glory be to God. So we were brought out of darkness into his wonderful light. Once you were not a people, but now you are the people of God. Oh, Father, I was a nobody. Say, I was a nobody.
I was a nobody.
I was a nobody.
I was a nobody.
But now I am somebody.
But now I am somebody.
Hallelujah. I am somebody. Hallelujah.
Hallelujah. I am somebody.
I am somebody. You are somebody. You are not a nobody. Glory be to God. Even if people are mocking at you, hata kama wanakudharau, wewe unajua uko kwa hali gani, uko ndani ya nani, ujue na kwamba uko ndani ya nuru ya Mwenyezi Mungu na wewe ni wa Mungu. Glory be to God. Wewe ni wa Mungu. So setani asije akikudhihaki, setani asije akinena mambo machafu juu yako. You say that I am somebody, because once you were not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Hallelujah. The mercy of God. You have received that mercy. Nobody could see sympathy upon you when you were in darkness, but God sympathized with you. God saw wherever you were heading to. Ulikuwa unaenda jehanamu, lakini Mungu hakuwa anataka ufikie mahali pale, ndiyo akaweza kutoa akakuweka kwa nuru wake. Sasa wewe ni mtoto wake, wewe ni wake na amekuonea huruma. Glory be to God. Hatukukuwa na mtu wa kutuonea huruma, wapendwa. Haungeweza kuhurumiwa na mtu. Na tena huruma ya mwanadamu inaisha. Haleluya. Huruma ya mwanadamu inaisha, lakini huruma yake Mwenyezi Mungu haiishi, inaendelea. Vile aliona huruma kwa wana wa Israeli na akaweza kuwakomboa, akasema nyinyi ni watu wangu. Hata kama Waisraeli wangerudi kwa dhambi na kwa ajili yake huruma ya Mwenyezi Mungu, Mungu angewawachilia nafasi ya kumrudiana na yeye. Haleluya. Glory be to God. Wakati Mungu amekuchagua, amekuchagua. Hata kama unarudi nyuma, hiyo kurudi nyuma kwako, usidhanie kwamba Mungu amekuachilia. Haleluya. Mungu anakutafuta, anataka ili urudiane na yeye, kwa sababu wewe ni wake. Deuteronomy 7:6. For the peculiar people. Deuteronomy 7:6.
Deuteronomy 7:6. For you are a people holy to the Lord your God. The Lord your God has chosen you out of all the people on the face of the earth to be his people, his treasured possession. Praise the living God.
Hallelujah. You are the treasured possession of God. So tunastahili kukaa vile Mwenyezi Mungu anataka tuwe. We should do whatever our God Almighty wanted us to do. The Lord has chosen us. He said, for you are a people holy to the Lord your God. We are people. We are holy to the Lord. So we have to be holy before the Lord because He has chosen us. Hallelujah. He has chosen us.
The Lord your God has chosen you out of all the people on the face of the earth. He has chosen you out of all the people. He has chosen you from your relatives. He has chosen you from your people, from your clan, that you be his. Hallelujah. Be his people. Wewe ndio hazina yake. Wewe ndio hazina yake. Amekuweka ili akaweze kuvuna kutoka kwako. Ha? Atavuna nini? Atavuna mazuri, tunda nzuri kutoka kwako. Vile maandiko yanasema la kwamba I chosen you and appointed you to go and bear fruit. So good fruit ndio Mungu anataka kuvuna kwetu. Glory be to God. Hallelujah. For you are an holy people unto the Lord your God. The Lord your God has chosen you to be a special people unto himself, above all people that are upon the face of the earth. So you are a chosen generation. Glory be to God. You are a chosen generation. Know that you belong to God. You are not a nobody. You belong to God. Do not deny yourself the things from God. Do not deny yourself the love from God. Glory be to God. Unajua sisi wenyewe ndio tunaweza kukataa kuchukua vitu vya Mungu, kwa sababu tukichagua kufuata yale ya dunia, sisi ni wake tu, lakini tunakataa kunini? Kuchukua za Mungu. Kuna wimbo niliweza kusikia watu wa Nigeria wanaimba, "Take all from me, take away my filthiness, but give me much from you, God." So we have to receive much from God because He is our God, the Creator. He chosen us to be His. Deuteronomy 14 verse 2. Moses akaweza kumwambia Waisraeli, msiogope kwa sababu mmechaguliwa. 14 verse 2.
Deuteronomy 14 verse 2. For you are a people holy to the Lord your God out of all the peoples on the face of the earth. The Lord has chosen you to be his treasured possession.
The Lord has chosen you to be his treasured possession. So do not yoke together with the evil things. Hallelujah. Do not be unclean. Do not eat unclean food. Glory be to God. Hapa Musa alikuwa anakataza Waisraeli wasiingiane na vitu ambavyo sio la kutukuza Mwenyezi Mungu. Wasiile chakula ambacho sio sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, bali waweze kukaa vile Mungu anataka, kwa sababu tumeteuliwa. So tunastahili kukaa vile Mungu anataka kwa sababu tumeteuliwa, tumechaguliwa. There is a purpose why God chosen you from the dark place to the light place. Hallelujah. So tumeteuliwa ili tuweze kukua kwa light. Hakuna yule ambayo ako gizani. Na ndio akasema la kwamba neno langu litakuwa nuru ya mguu yenu. Neno la Bwana ndio nuru ya mguu yetu, na ndio taa ya njia zetu. Glory be to God. So tumechaguliwa wapendwa. Katika Isaiah 43 verse 10.
Isaiah.
Isaiah 43 verse 10. It says, "You are my witness, declares the Lord, and my servant whom I have chosen, so that you may know and believe, so that you may know and believe me, and understand that I am He. Before no God was formed, nor will there be one after me." Praise the living God.
Hallelujah. You are my witness, declares the Lord, and my servant whom I have chosen. So you are the witness of God. You have to witness about this God because you know him. He has chosen you. You have to know his status. You have to know his will. Glory be to God. Tunastahili kuelewa huyu Mungu na kujua ni kwa nini Mungu anaweza kunichagua miongoni ya watu wangu. Oh, kwa nini huyu Mungu aliweza kuniita miongoni ya wale ambayo wanasherehekea mahali pale na akaniteua na akanileta ili niweze kumsikiliza. Ni kwa nini? Haleluya. Tunastahili kujiuliza ni kwa nini. So huyu Mungu wetu yeye ndio ametuteua na akatuleta, akasema la kwamba tuweze kukua his witnesses. You are a witness to God. And he said, sorry, you are my witnesses, says the Lord, and my servants whom I have chosen. You are the servant of God. Many people are just saying that only pastors are servants, only those who are working at the altar of God, they are only the servants of God. No. The servants of God, they are those who are chosen by God. You all, you are chosen. And you are chosen for a purpose. Hallelujah. You are not just being chosen. You are chosen by a purpose. So you should not just watch things are going wrong because you are not chosen, you are not a servant of God. You cannot just sit there watching things are not right. You are a servant of God. Hallelujah. Glory be to God. Because you are a chosen generation. You are peculiar to God. Glory be to God.
Amen.
You are my witness, declares the Lord, and my servants whom I have chosen, so that you may know and believe me and understand that I am He. So we have to understand that He is He. He is I am who I am. I am. The one who was before the world was formed. He was there. Before everything was formed, he was there. We have to know that. Glory be to God. We have to understand that. We have to understand this our God. Glory be to God. Bila yeye hatuwezi, bila yeye kila kitu kinaweza fika mwisho. Bila yeye hakuna jambo lolote tunaweza fanya. Glory be to God. Yeye ndiyo ametuteua. Yeye ndiyo ametuita. Yeye ndiyo ametuweka huru. Wakati tulikuwa watu wanakaa kama kondoo ambayo wanaelekezwa kichinjioni, naye akaonelea la kwamba hatustahili kufa, akaweza kututoa katika njia ya kichinjioni na akatuelekeza katika njia yake. Glory be to God. Imagine huyu Mungu ni Mungu mkuu. Hebu tafakari pale ulikuwa unaelekea. Ulikuwa unaelekea pale pabaya. Ulikuwa unaelekea pale Ambayo hakuna mtu yule angekutoa mahali pale, lakini kwa huruma yake Mwenyezi Mungu akaweza kukutoa. So we have to love this God and we have to understand that He is I am who I am. He was before everything was formed. Glory be to God. He was there. So usijiinue la kwamba wewe ndio mimi ndio napenda kuenda church. Oh, mimi saa ile sitaki kuenda church, mimi nakaa. Nani amekuchagua? Tunastahili kuheshimu yule ambayo ametuteua. Tusije tukisema la kwamba nafanya kitu vile mimi mwenyewe nataka. Kama sitaki kufanya nitakaa, kama nataka kufanya ndio nafanya. Lakini what about yule ambayo amekuteua, amekuita? You are nobody and now he has made you to be somebody in his presence. Glory be to God. He has chosen us to be somebody when we were nobody. We were people who were like sheep going for slaughter. Glory be to God. So tunastahili kumshukuru Bwana kwa kutuchagua. Ujue la kwamba tuko hapa tuko kwa presence yake kwa sababu ametuchagua. Wewe kutoka huko nje kukuja hapa amekuchagua. Usiseme la kwamba mimi leo sikukuwa na kazi ndio maana nimekuja church. Ujue la kwamba umechaguliwa. Na hata wakati uko busy unafanya kazi huko nje, nataka ujue la kwamba umeteuliwa, umeitwa, wewe ni wana. Wewe sio mtu tu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu kwa sababu Mungu aliumba kila mmoja. Kuna watu wa Mungu, lakini kuna mwana wa Mungu. Yesu Kristo akakuja akasema la kwamba yule ambayo wanamuamini ataweza kuwa wana, atawabadilisha kuwa wana. Sasa hatuko watu wa Mungu, but tuko wana mbele ya Bwana. Tumeteuliwa, tumechaguliwa. Glory be to God. Tumechaguliwa. Na kama tumechaguliwa, hakika Mungu wetu ataendelea kutuongoza. Hata kama unakuta la kwamba moyo wako inadhoofika, usione la kwamba Mungu amekuacha, ako pamoja na wewe. Glory be to God. Uchaguzi wa pili ni uchaguzi ya kutumika mbele ya Bwana. Kutumika mbele ya Bwana, anakuchagua kulingana na vile unaweza kufanya kazi yake. Glory be to God. Na nakupatia hiyo mbinu, hiyo mzigo kwa moyo wako ili uweze kufanya kulingana na mapenzi yake. So hata ukiwa mtu ako aina gani, Mungu amekuteua ili uweze kufanya kazi. Glory be to God. So next time, because of time, tutaweza kuingia katika called in a ministry, called in a ministry. Glory be to God. Before you are called in a ministry, we will first go and see the two examples how God called his people. Aliweza kuwaita the way they were. Hallelujah. Hata kama walikuwa watu wa aina gani, Mungu anawateua. So wewe Mungu aliweza kuteua, akakuita, akakuweka katika nuru wake. Tuweze kuvumilia, tuweze kuendelea kukaa ndani ya Bwana. You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praise of him. You show The praises of him who has called you out of darkness. Let us stand before God. Tuweze kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunataka tu kumshukuru Bwana. Nena na Bwana, hakika Bwana nimekushukuru. Nilikuwa mtu duni, sikukuwa mtu ambayo anaeleweka, sikukuwa mtu mzuri. Oh, katika ile hali ulinipata Bwana Baba, ukaweza kunichagua, ukaweza kunitoa gizani, ukaniweka kwa nuru. Baba, nakushukuru. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kukua mbele yako sio nguvu zangu, sio uwezo wangu, bali ni wewe Bwana umenichagua. Oh, nakushukuru Bwana. Kila mmoja aweze kufungua kinywa chake mbele ya Bwana. We just want to thank God for choosing us, for making us his peculiar people, for making us his priesthood, for making us a holy generation. His eyes are watching over us in the mighty name of Jesus Christ. Oh, we believe that the eyes of God are upon us. He has not forsaken us. He is leading us to the way we should go. Oh, he is worthy to be praised in the mighty name of Jesus Christ. Tuweze kusimama, tuweze kuabudu Bwana. Yeye ndio Mungu wetu mkuu, ametuchagua, ametuteua, ametuweka huru. Oh Baba, ametuweka huru, ametuweka huru, ametuchagua. Tulikuwa watu ambayo walikuwa gizani. Hakika nikitafakari vile nilikuwa kabla niitwe, oh, nilikuwa mtu ambayo hajielewi, nilikuwa mtu ambayo alikuwa amepotea njia zangu. Oh, watu hawakukuwa wanaelewa. Oh, hata kama nilikuwa msichana hivyo, oh, ningeweza tu kucheza mchezo ya sio sawa mbele ya Bwana, ningeweza kufikiria mambo ambayo sio sawa na Mungu, ningeweza kuwa na matendo ambayo haieleweki, naye Mungu wangu akaweza kuniteua, akaweza kuniita. Oh, nashukuru Bwana, nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana. Asante, O King of Glory, for choosing me, O Jehovah, to be yours. I thank you, O dear Father, for selecting me, O King of Glory, in the mighty name of Jesus. You are not a selective person. Loving God, you are selecting your people according to your will. Oh Jehovah, the way you are seeing us, oh dear Lord. Father, we were not worthy before you, but you went ahead and chose us, oh dear Redeemer. In the mighty name of Jesus, we thank you. We thank you, oh dear Father. We thank you, O King of Glory. Jehovah Jireh, Jehovah Rapha. Loving God, wengine Baba hawakuwa wanafaa mbele yako, lakini umewateua, umewachagua Jehovah Jireh. Loving Father, na kushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wengine Baba walikuwa waaji, lakini ukaweza kuwateua. Loving God, tunasema asante kwa sababu haukuwa unataka ili tuweze kuendelea kufanya maovu, O dear Redeemer, ukaututeua, O King of Glory. Loving God, twakushukuru Bwana. Loving God, we come before thee, Lord, this afternoon, O Jehovah. We give you thanks, O Jehovah. We glorify your holy name, Jehovah. You are the Lord who made us to be somebody, oh dear Lord. You made us to be a people, oh Lord. When we were not people, O King of Glory, we were nobody, oh Jehovah Jireh. Loving God, we thank you. Thank you, oh Jehovah. Thank you, O King of Glory. Thank you for giving us a new spirit. Thank you, Father, for changing us. Thank you, oh dear Redeemer, in the mighty name of Jesus Christ. Holy mighty Father, oh Jehovah, we are possession, your possession, oh Jehovah, in the mighty name of Jesus. We are your treasures, oh dear Redeemer, in the mighty name of Jesus Christ. Oh, we are the people of your pasture, in the mighty name of Jesus. Loving God, we are yours, our Lord. We are yours, O King of Glory. I thank you, O Jehovah. I thank you, O King of Glory, for calling us, O Lord. I thank you for choosing us, O Lord. I thank you for giving us the privilege to be called your Your eyes are upon us, O dear Lord. You say that you will not forsake us, nor leave us, O King of glory, in the mighty name of Jesus. Loving God, that a mother can forsake her, his own king child, O dear Lord. But unto you, O King of glory, you cannot forsake your children, in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Father, because you will not forsake us. We thank you, O dear Lord, because we belong to you, Lord. We are your pastor, Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus Christ. Oh, Father, Father, you have made us to be priests, oh Lord. You have made us to be kingdom, oh Lord God. We thank you, Jehovah God. Oh, in the name of Jesus. Father God, I was a nobody. Oh, I was a not a people, oh dear Lord. But